Mafuta yamepanda kwa kiwango hakifurahishi, lakini ndio yameshapanda. Kwa hiyo tunatizama, siahidi kama nitakwenda Mwanza au sintokwenda Mwanza, lakini naahidi kwenda Kahama, Shinyanga, mkoani Shinyanga, kwenda kwa Shinyanga pale nao kama kuna wadau nitakutana nao na nitamaliza changamoto yao. Nilisema ziara yangu ni ya kutafuta yupi hajapona ili aweze kupata majibu ya kuwa na mstari mmoja. Kwa hiyo namshukuru Mungu bado na afya njema na nimeweza kufika Kahama na namwomba Mungu niweze kufika Shinyanga. Sasa pale Shinyanga naweza tena kwenda Mwanza au nikaenda zangu Singida, kwa maana ndio narudi hivyo Dar es Salaam taratibu ili tuweze kufika salama katika jiji la Dar es Salaam. Hizi ni changamoto ambazo nimekutana nazo leo. Lakini nimejifunza mambo mengi sana kila ninapokutana na watu. Lakini bado kuna changamoto moja. Wanaotumia karanga bado wana changamoto nyingi sana. Mgonjwa mmoja nimezungumza naye, nimemwambia, kaniambia Msigwa, mimi naumwa sana. Nitazungumza naye kesho kwa sababu nilikuwa nimechoka, nimekutana na watu kinyume cha idadi ya utaratibu wangu wa mikoani wa kukutana na watu. Kwa hiyo nimemuomba naye karidhia, katoka Bukoba, karidhia kukutana na mimi tena kesho. Kipindi chote anakula karanga takriban miaka zaidi ya 20, zaidi ya 10 na kitu, 20 nafikiri, zaidi ya miaka 30. Anasema na wakati mgumu wa kukubali dawa zingine. Nami nikamuuliza mbona unaumwa na wewe unatumia dawa? Ni swali ambalo nimemuuliza. Akanambia naumwa kweli na nimekutafuta. Kwa hiyo nitaka kusema kitu kimoja. Tupate nafasi ya kujitafakari kwa kina. Tupate nafasi ya kutafakari kile tunachofanyiwa kwa kina, ili tuweze kuondokana na changamoto katika safari ya maisha yetu. Lakini kama tunaishi kwa kuiga, kama tunaishi kwa kuambiwa, hatuchanganyi na akili zetu, tutaishi katika mazingira magumu na hatimaye tutaondoka tukiwaacha. Kuondoka ni lazima, lakini katika mazingira ambayo tunawaacha watoto zetu, ndugu zetu katika sintofahamu ya kiwango cha kutosha. Unajua kuna vitu viko juu ya uwezo wetu na kuna vitu viko ndani ya uwezo wetu. Kilokuwa ndani ya uwezo wetu tukifanye, kilokuwa nje ya uwezo wetu hatuwezi kukifanya. Hatuwezi kuzuia kifo kwa sababu kiko juu ya uwezo wetu. Lakini kuna maradhi ambayo yanatibika na inaonekana kutibika. Kwa nini yasitibike? Ni kuamini vitu ambavyo havina faida yoyote, ni kwa sababu ya kutopata uhuru wa kiakili na kutokukubali kuwa wewe hufahamu jambo fulani. Na ili uweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ni lazima uweze kukubali au kukubaliana na mazingira husika ili uweze kutoka kwenda sehemu nyingine. Kwa ni vizuri sana tukajitambua, ni vizuri sana tukatambua tunachotakiwa kufanya katika maisha yetu ni kitu gani. Lakini kama hatukulitizama kwa kiwango kipana, tutakuwa katika mazingira magumu sana.